Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania, TFF, kupitia bodi yake wameweza kutangaza ratiba kamili ya mechi za mzunguko wa 26 ligi kuu ya NBC zikiwa zimesalia mechi tano kumalizika kwa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo mara baada ya mechi hizi za mzunguko wa 26 kuchezwa, tunaona zitasalia mechi nne kwa kila timu kutamatika kwa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kutazama ile ratiba kamili ya michezo nane kati ya timu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2025 2026. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki unaishabikia soka, twende kwenye comment katuambie katika michezo hii mitano ambayo imesalia kwa kila timu, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC? Pasipo kupoteza wakati, basi fahamu ratiba ni kama ifuatavyo. Juni 12 mwaka 2026, yani mwezi wa sita tarehe 12 mwaka 2026, ambapo siku hii itakuwa ni siku ya Ijumaa, kutakuwa na michezo mitatu. Saa 10 kutakuwa na michezo miwili ambapo tunashuhudia majira yao saa 10 mchezo wa kwanza utakuwa ni Fountain Gate wakiwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo jijini Arusha wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam. Lakini majira ya saa 10 kutakuwa na mchezo mwingine wa pili ambapo tunaona Coastal Union kutokea Tanga wakiwa nyumbani Mkwakwani Tanga, basi moja kwa moja watakwenda kucheza na wauaji wa Kusini, yani timu kutokea Lindi Namungo Football Club. Na mara baada ya mchezo wa pili kumalizika, tunaona mchezo wa tatu na wa mwisho ndani ya siku ya Ijumaa ya Juni 12 saa 2 kamili usiku katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam. Tunamuona mwenyeji KMC Football Club ambaye yupo katikati ya kushuka daraja atakwenda kucheza dhidi ya walipiwa kodi. Hapa tukienda kuongelea TRA United kutokea katika mkoa wa Arusha. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona siku hiyo ya Ijumaa michezo mitatu ndo kama hivyo. Siku inayofuatia ya Jumamosi tulivu, ambapo tunaona tarehe hiyo 13 mwaka 2026 mwezi wa sita, yani Juni. Kwa upande mwingine kutakuwa na michezo mingine mitatu. Majira ya saa 8 mchana tunashuhudia katika uwanja wa Sokoine uliopo mkoani Mbeya, mwenyeji Mbeya City atakuwa akicheza dhidi ya kikosi kutokea pale Turiani Manungu mkoani Morogoro. Hapa tukienda kuongelea Mtibwa Sugar. Lakini tutashuhudia mara baada ya mchezo saa 8 kumalizika, saa 10:15 jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo mkoani Kigoma, mwenyeji Mashujaa Football Club atakuwa akicheza na timu ambayo kwa sasa ndio vinara wa ligi kuu ya NBC, Young Africans ama Yanga, timu ya wananchi. Na mara baada ya mchezo huo wa pili kutamatika saa 12:30 ya jioni katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam, mwenyeji JKT Tanzania atakuwa akicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars kutokea mkoani Singida. Na itakuwa michezo mitatu ndani ya siku ya Jumamosi. Siku inayofuatia Jumapili, basi moja kwa moja kutakuwa na michezo miwili tulivu ambapo tunashuhudia majira ya saa 10 michezo yote itakwenda kuchezwa. Tunaona majira ya saa 10 mchezo wa kwanza utakuwa unapigwa katika uwanja wa Sokoine uliopo mkoani Mbeya, ambapo mwenyeji Tanzania Prisons atakuwa akicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma. Na mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona majira hayo hayo ya saa 10 ya jioni kutakuwa na mchezo mwingine katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyeji Simba Sports Club ambaye yupo katika nafasi ya pili akiwa anawania ubingwa na Yanga atakuwa akicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka Ya Pamba Jiji kutokea katika mkoa wa Mwanza. Kwa tunaona hiyo ndiyo michezo 8 kati ya timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya NBC. Tuambie kwenye comment section, je, ni mchezo gani ambao wewe unaosubiria kwa katika michezo hii 8?